Hapo chini. Hapo chini. Kaa chini.
Kaa chini.
Rudi Kaa chini.
Kaa chini. Kaa hapa.
Nitakaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Mama, sit down. Sio unasumbua watu. Kuja hapa.
Kuna mwingine hapo chini ya kitanda.
Tokeni, tokeni. Tokeni nje.
Ni siku saa ngapi?
Kwenye nyumba yako ile ngobani.
Eh?
Kwenye nyumba hiyo.
Eh. Na saa
Ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa. Toka wanaume, ndio hawa.
Ah, Nyamaza.
Wewe toka nje. Haya, toka, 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 toka.
Toka, toka. Toka, toka, toka. Simama pale. Wacha, wacha, wacha.
Toka.
Simama. Iko mwingine?
Kwa nini mnakaa huko?
Toka nje. Kuja. Wapi mwingine ako hapa chini?
Sawa hiyo jamaa.
Inua hii, inua hii.
Simama.
Simama mwanafunzi.
Simama.
Nani mwingine mwanafunzi?
Simama bwana, simama.
Simama wewe mwanafunzi. Angalia mbele ama nikupiga kofi.
Angalia mbele.
Simama mbele.
Okay. Unasoma wapi madam? Ati?
Soma huyo.
Sasa. Kwa hivyo
Sasa mimi
oh, kwa mahali ya pombe.
Sisi hatutekelezi sheria, tunafuata sheria.
Oh, okay.
Wapi receipt ya kuonyesha basi ile mabanda?
Kwa hivyo sasa head of state akisema watu wasikunywe pombe exceeding saa 3, sisi tunakunywa hata mpaka saa 10 asubuhi. Si ndio? Juu nyinyi basi vijana wadogo mnakuanga above the law. Ni you 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
Angalia pombe kuja kutafuta yeye hapa. Unaona? Sasa mimi nashikwa, nashindwa nawekwa chini jioni. Na brother, hii ni ndio na energy imeweka ndio hii chini. Mimi sina shida yoyote. Shida yuko kwa nyumba pale naishi na yeye. Hayuko. Sasa nimekuja kuangalia yeye. Sasa mimi niko na shida gani? Naona.
Hiyo sasa hiyo mimi natoka kazi.
Good. Hii ni nyumba ama ni bar? Eh? Kwa hivyo ikisemekana tufunge kwa
Hivi ndio natoka.
Wacha kutoa basi.
Okay. Na hii ni manyumba ya
Yeye hayuko hapa. Ni sawa tu, haina shida.
Uko kwa station ama uko makilomita?
Afande. Tuliza, tuliza.
Sasa hapa mimi niko hapa.
Niko na maji. Nimevaa kwa maji.
Unakumbuka zamani nikikuita kwa plot moja plot.
Afande.
Mkapeli mapengo, peleke na ring, peleke na ring, kikiwa kama mpeleke na
Mpaka akiolai juu ya risto yake zimeshika ring flani zimebondi, hakuna nyanya hapo mblena sinidoni.
Wewe wasichana. Ba nyinyi mnakunywa hapa mna dance
Naishi na sister yangu hapa.
Huyu hata Muruti. Mwizi. Ila maeneo
Naenda kwa nyumba. Kama ni
Unajua mtu akona akili akifikiria kwake tu. Mwizi mkora, mwizi, mwizi.
Uko sawa? Sababu kama hamjafunga watarukia kwa nyuma.
Wasikae wanataka. Yes. Hata hii ni nyumba na ni nini? Hii ndio store na nini?
Kupita kwenda wapi mbinguni?
Nyumba ya mtu iko pombe iko.
Wenye wako hapa si wenye walikuwa wanakunywa.
Wapi mwenye nyumba?
Hata kama ndani watajua. Wakiwa ndani ndio itajulikana.
Wewe twende twende twende. Twende hiyo. Twende twende. Twende twende huko.
Tembeni.
Mbele ya Mungu.
Wacha mbele ya Mungu gani?
Wewe ingia ingia.
Ingia mbele ya Mungu gani?
Siasa amekuja.
Ingia ama wote ingia ingia ingia.
Ingia wewe.
Hata kama wewe ni lady.
Ile mwingine?
Chai iko pia unaweza. Na uhakikisha wasichukue.
Waje wewe, wapi?
Ile chai. Ile chai. Ni yako. Nataka
Hata mchana nilikuwa nimeona.
Ingia na mask. Wewe msichana panda. Gari unaongezea saa ngapi? Watu wamejifungia hapa ndani ya nyumba.
Ai, kekumok iltung'anak tewueji.
Juu hapa.
Hakuna mahali ya kuita.
Wameenda.
Kulingana na presidential directives, mabaa, wines and spirits inafaa kufungwa saa 3 kamili. Hapa ni plots yenye watu wana rent. Watu wamechange from bars wanaleta sasa kwa plots, kwa manyumba. Kwa hivyo wanauza. Nimewashika watu 20 hapa, wengine wao ni wanafunzi. Kwa hivyo mimi naomba tu wazazi, machifu wenzangu na all security agents tuendelee kufanya raid hadi tuone kwamba town hii imekuwa streamlined. Tuko na shida sana kwa sababu wanafunzi wasichana wa shule tangu wakati hii janga la corona lilipoanza, tumeanza kupoteza watoto kwa njia ambayo ni wamekuwa wajawazito, wengine wamejifungua. Hadi sasa tunahofia hata hiyo January ikifika ni nani atakuwa anarudi shule. Kama mnavyoona hapa, wengi wao ni vijana. Kwa hivyo kama ni vijana, tunatarajia wakuwe viongozi ya kesho, na hawa ndio wako katika hali hii. Then Kenya inaelekea wapi? Operation ile tunafanya, mimi kwanza naongoza kama assistant chief ya town, niko na Nyumba Kumi initiative, niko pia na elders from the different parts of the areas kwa kila cluster, na tuko pia na police department. Lakini kwa leo ni chief anaongoza raid kwa sababu sitaki mahali ambapo ninasimamia ikuwe katika hali ya kutatanisha. Hii tabia ya kufungua mabaa na kuendelesha mpaka zaidi ya saa 3 inachangia hata wizi ndogo ndogo tauni hii, kwa kuwa mtu ataenda aibe kuku auze, au aibe nini auze, ili kwamba akuja kunywa pombe. Kwa hivyo nawahimiza watu Maralal hii, hebu tu observe sheria vile inasema. Nawahimiza mimi nikiwa mmoja wao, hebu tuchunge watoto.
Siku ya leo hii mpango Madam Sein chief wetu alipanga hii mpango kwa muda mrefu, alisema tutatafuta nafasi ya kwamba tutafute vile watoto wanakunywa pombe usiku, watoto wa shule. Kwa nini wazazi wao wanashinda watoto wakunywa pombe na wako nyumbani? Na sasa ni wakati wa corona, watoto wanapaswa kusoma wakiwa nyumbani, sio kutembea tembea kunywa pombe. Saa hizi ni saa 6 usiku na unaona sasa watoto wako town wanakunywa pombe. Unapata vijana na wasichana under 15 years old wanakunywa pombe. Sasa hizi tumeshangaa sana kuona nyumba ndio imekuwa house party ya watoto, imebadilika ikakuwa bar. Nyumba imegeuza kuwa bar. Tungependa kuomba wazazi, tafadhalini msichukue advantage ya corona, tumnashila watoto watembee mahali wanaenda. Mchunguze watoto wenu mahali wanafanya nini ndio mjue. Na tena kwa hapo awali kitambo tulikuwa na Madam Sein tukitembea downtown tukashika wezi watatu ambao wameweza kupiga watu ngeta. Saa hizi pia tunatafuta wezi ambao wanasumbua watu usiku ndani ya town yetu hii.
Tunashukuru sana vile sasa tuko na nyumba kumi wote ya Maralal sub location. Tumesema operation tutafanya kwa kama wiki moja hivi ndio ili tupunguze uhalifu kwa town yetu.